Ngoja kwanza nikusimulie tumefikaje fikaje huko yani. Bwana, katika pita pita zangu kwenye maisha bwana, nilipataga demu bwana. Udemu ni yangu dhati kabisa, ilikuwa twende nende nikamgonge. Mwenyewe alikuwa anataka hilo swala, lakini kwanza ibidi kwanza tugongeonge vyombo, tukanywa bia pale, lakini bia yenyewe ikawa kama haitupandishi steam, tukachukua kikali mzee. Sasa demu akaanza kupiga story jinsi gani ambavyo yeye anapenda bwana kufanya mapenzi bwana. Akaniambia bwana yeye anapenda kufanya mapenzi akiwa anakabwa kabwa sijui nini napigwa pigwa nini. Mzee tukaingia chumbani ndo mambo mazima yakaendelea. Mzee nafanya anachoniambia mzee, mimi yangu tu ifike point ni mgonge. Basi tunasubiri hiyo point ndio ambayo mimi naisubiri. Mwisho siku akaniambia mara ngoja kwanza nichukue madawa, si tuvute tupate mizuka zaidi. Tukavuta yale madawa mzee. Ghafla naona kashabadilika mood, hataki tena sasa kufanya mapenzi, yani kanikatalia kabisa. Akasema huyu dem vipi? Nikasema bwana mimi najiachia naondoka. Akasema barida ondoka. Akachukua begi lake akaingia zake chooni mzee. Baada ya dakika kadhaa nikaona maluelue mzee. Nikasema hapa nitakufa, ngoja nisepe mzee. Nasepa, demu anakuja ananirudisha ndani. Aliniburuza mpaka ndani. Huyu demu sijui alikuwa muuaje, sijui niliingia chaka gani rafiki yangu. Kanikatakata, alichora jina lake hapa kwenye kifua hapa, kachora jina lake. Anataka kunichoma sasa kunimaliza kabisa mzee. Nikachukua bunduki nikampiga ya sikio. Demu akakimbia, nikaanza kumfukuzia, nikasema huyu mpaka nimkamate, maana ukiacha mademu kama hao waendelee kufanya fanya hivi, sasa atakwenda kuumiza watu wengine. Kwa sababu huyu demu lazima nimfukuzie mpaka nimkamate. Demu kakimbia.